Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, jina langu ni Prosper Kaijage na kukaribisha katika MCL Matukio inayokuletea habari muhimu zilizojiri leo Jumanne tarehe 14 Novemba mwaka 2017, na tuanzie jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imeanza kufanyia kazi tuhuma dhidi ya aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii na mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Generali John Mbungo amesema iwapo watabaini makosa yoyote dhidi ya mwanasiasa huyo hawatosita kumchukulia hatua. Kauli hiyo imekuja siku moja baada ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kumtuhumu Nyalandu kwa kutumia madaraka yake vibaya wakati akiwa waziri.
La Mheshimiwa Nyalandu ndio kwanza na sisi tumelisikia kutoka vyombo vya habari na kupitia Bunge, lakini hatusiti kufuatilia kwa sababu ni tuhuma ambazo zimetolewa na sisi kama taasisi lazima tufuatilie, tujue ukweli, na kama kuna matatizo yoyote katika tuhuma hizo, basi chombo hiki kiko imara kuweza kuchukua hatua zinazostahili.
Dr. Kigwangalla amemtuhumu Nyalandu kuwa aliikosesha serikali mapato ya shilingi bilioni 32 kwa miaka miwili aliyohudumu katika wizara hiyo kwa kushindwa kusaini sheria ya tozo za hoteli za kitalii. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema vikao na makongamano yanayofanyika kujadili sekta ya afya yana mchango mkubwa katika kuiboresha, huku mapendekezo yake yakitua serikalini na kufanyiwa kazi. Haya yameelezwa na mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na kaimu mkurugenzi wa tiba wa Wizara ya Afya Dr. Doris Gwajima wakati akifungua mkutano wa nne wa wadau wa afya uliowakutanisha wadau kutoka mashirika mbalimbali ya sekta hiyo.
Kongamano hili huwaleta wadau wote wa sekta ya afya kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, na kusudi lake huwa ni kukusanyisha wadau hao, kuwakutanisha wadau hawa kwa pamoja waweze kujadili mafanikio na changamoto zitokanazo na utekelezaji wa masuala ya afya nchini, na kuja sasa na ushauri kwa wizara katika masuala mazima ya sera, ni wapi tuelekee, kama ni miongozo ni wapi tuelekee.
Wakati huo huo, huko bungeni, waziri wa afya Ummy Mwalimu amemshukia mbunge wa Mlimba Suzan Kiwanga na kumtaka asome vizuri mpango wa maendeleo wa mwaka 2017-2018. Akizungumza leo bungeni, amesisitiza kuwa Tanzania ya viwanda ni uhalisia na si ndoto.
Napenda sasa kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, lakini nitajikita sana kwa dada yangu Suzan Kiwanga. Niliposikiliza mchango wake nikasema hivi, huyu amesoma huu mpango au amesoma hajauelewa? Kwa sababu anasema kwamba sisi mipango yetu haizingatii mahitaji halisi ya Watanzania. Unasema hivi, huyu anazungumzia Watanzania gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, najua Dr. Mpango ataeleza uhusiano mkubwa sana kati ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu, ikiwemo kuboresha afya, ikiwemo elimu, ikiwemo vijana na kila kitu. Lakini nataka ni summary kwa kitu kimoja. Maendeleo ya watu, maendeleo ya jamii, msingi wake mkubwa ni maendeleo ya kiuchumi. Dr. Mpango na timu yako, songeni mbele. Tunajua Tanzania ya viwanda ndani ya huu mpango ni halisi. Maana nimesoma hotuba yao, wanasema Tanzania ya viwanda uhalisia au ndoto? Ni uhalisia. Tunasonga mbele, wamepaniki, ndio maana sasa wanatafuta sababu zisizo na maana.
Na katika michezo na burudani, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa kauli ya serikali bungeni kuhusu fursa kwa wasichana kujipima uwezo katika michezo ya riadha ili waweze kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa yakiwemo Jumuiya ya Madola, Olympic na All African Games na mengineyo.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Shirika la Ushirikiano wa Kimataifa la Japan JICA imeandaa mashindano ya riadha kwa wasichana yatakayofanyika tarehe 25 na 26 Novemba mwaka huu wa 2017 Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Watakaofikia au kukaribia viwango kimataifa tutawalea kiufundi ili watuwakilishe katika mashindano yajayo ya kimataifa yakiwemo ya Jumuiya ya Madola Australia mwaka kesho 2018, All Africa Games mwaka 2019 Na Olimpiki Tokyo, Japan mwaka 2020.
Mtazamaji, hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Mimi ni Prosper Kaijage. Asante.